Nashukuru Mungu last week nilikuwa Nairobi, na ukisikia maneno ambayo watu wanaongea si mazuri. Watu wanaongea mambo mazito. So popote ulipo katika maombi yako, ambia tu Mungu, remember our nation. Number two, also pray for the nation of Israel. Kwa sababu Israel katika vita na nchi ziko zina regroup against it. Na wakati zina regroup, soon, very soon, mafuta itapanda. Those are the why you should pray. Ambia jirani, hiyo ndio sababu lazima uombe. Wako wanapigania huko, lakini matunda yake wale wataifeel the whole earth, watu wote watafeel. Kwa sababu mafuta ikilengwa, mafuta itashoot, itaingia 200 tena. Na mafuta ikipanda, kila kitu itapanda. Prophetically, you can read the book of Ezekiel 38. Ezekiel 38 talks about what will happen to the nation of Israel. And it's all about our altar. Israel is our altar. Jerusalem is our altar. Tell your neighbor, Jerusalem is our altar. Again, kama uhusiki na mambo yanayohusu Jerusalem, then wewe haujui maana ya Ukristo wako. Kwa sababu katika Revelation, Yesu atakuja katika Jerusalem mpya. Yesu atakuja US, Yesu atakuja Nairobi, Yesu atakuja New York, Yesu atarudi wapi? Jerusalem. Kwa hivyo ni jukumu la kila Mkristo, ni jukumu la kila Mkristo kuombea amani ya Jerusalem. That is Psalms 122. Kuanzia 2 ndiko unaweza kusomea Psalms 122. Then mwalimu utasoma Ezekiel 38, 1 to 7. By the grace of God, before we embark on the today's ministry work, today is the Great Commission. Great Commission and the Assembly. Hiyo ni Great Commission. Sikia vile maandiko yanasema Psalms 140, Psalms 122, 2 to 7. Yes.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 122 kuanzia mstari mdogo wa pili, miguu yetu imesimama,
Put hii light, weka hii light hapa.
miguu yetu imesimama ndani ya malango yake, e Yerusalemu. E Yerusalemu uliojengwa kama mji ulioshikamana,
Mji ulioshikamana,
huko ndiko walikopanda kabila kabila za Bwana, ushuhuda kwa Israeli.
kabila za Bwana.
Walishukuru jina la Bwana, maana huko viliwekwa viti vya hukumu,
Viti vya hukumu viko Jerusalem.
viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani.
Utakieni Yerusalemu amani.
Na
The nyota ya utawala, nyota ya utawala, the star ya utawala. This is the star. Hii ni nini star? Hii star ndiyo inasimamia utawala, na ndio naona katika coat of arm of United States bendera yao iko na stars. Israel, US ama Wamarekani ni watoto wa Efraimu.
Na Uingereza ni watoto wa Manase katika Biblia. Kama hujui ujue hivyo. And part of Europe and also the Russians, although ni waasi. Kwa hivyo viti vya utawala viko wapi? Viti vya hukumu vimewekwa wapi? Jerusalem. So hakuna vile utajitenga na Israeli kama ni Mkristo. Lazima ujue hayo. So maandiko yanaendelea kusema,
Utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao.
Na wafanikiwa wakupendao.
Amani na ikae ndani ya kuta zako,
Amani na ikae katika, yaani Mungu anataka katika kuta za Jerusalem kuwe na amani
na kufanikiwa ndani ya majumba yako.
na kufanikiwa katika majumba yako. Hiyo ni maneno ya Mungu, kufanikiwa. Yaani Muisraeli hata akilala usingizi akiamuka yeye ni mbarikiwa already. Unaona hiyo? Hata akilala. Yaani Muisraeli hata akiwa na 50 by 100 is equivalent to an African with 100 acres. Bado yeye bado he is ahead. Hata akiwa na plot. Hata akiwa katika rental, he is already ahead. Because it is the word. Bwana asifiwe sana. Yeah, when I was there, they told me, even if I sleep for 1 year, when I wake up, I'm still blessed. Yes. Na hapo nasali hiyo. Na niamke, I'm still blessed. And also you can see that. Genesis 12:3. Genesis 12:3. Read that before you read the other one. Katika jina la Yesu. So we have a duty as a church to pray for the peace of Jerusalem. Because God says, whoever that will bless you, I will bless him. And whoever that will curse you, I will curse him. Says the Lord. The Lord.
Nami nitawabariki wakubarikio,
Nitawabariki wakubarikio,
naye akulaanie nitamlaani.
na akulaanie nitamlaani.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Underline that. Katika wewe jamaa zote za duniani. So hakuna shortcut pale. We have no shortcut. But we need to bless Israel for the blessings to be connected. That's why when I received salvation, the desire of my heart was to reach that nation. That was the desire of my heart. Because when I was reading the Bible, for your information, the Bible talks about Africa and the US and Israel and partly Asia na France pale Paulo alienda. Lakini safari ya wokovu it's from Egypt. Where is Egypt? So Africa is a continent of refuge. Somebody say, Africa is a continent of refuge. Because when they wanted to kill Jesus Christ, they came to Africa. Do you know that? Where did they come in Africa? Walihepea wapi? Josefu alipoamka usiku, wakamwambia mtoto anatafutwa kuuawa Libya. Alitorokea wapi? Wakala. And how can we be just evil when Jesus came to Egypt? Where did the journey of Israel start from? Africa, Egypt. Hallelujah. Salamia wenzako na umwambie wewe ni mtoto wa kulinda maagano na kulinda nyota.
Nyota ya Yesu ilifichwa katika Afrika. Can somebody clap for Jesus? So kuna vitu ambavyo kama Mkristo vinaitwa basic faith or basic facts which you need to know. Na pia ukisoma katika Romans 11:18 inasema wewe ni matawi, usijivune, ni mizizi imekubeba. Matawi haiwezi kujisifu, ni mzizi, ni the stem ndiye imebeba matawi. Unaona vile maandiko yanasema? Tena ukiangalia katika Isaiah 40, the prophet Isaiah, he talks about comfort my people. What was Isaiah talking about? Comforting the people of Israel. Comfort my people. So inasema nini? Mataifa yote duniani yatafanya nini? Yatabarikiwa kupitia. That's why we say Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hakuna siku unaweza inua mkono useme Mungu wa Wekesa. Because God does not know Wekesa. Mungu hajui Wekesa ndio nani? Anasikia sana. Huwezi amuka useme Mungu anasitanje. Hakuna. Unasema Mungu wa nani? Ibrahimu, Isaka na Yakobo. And by extension, Sarah. Katika 1 Peter chapter 3, Sarah anaitwa kama mama wa mataifa. Is the first lady of the world. Some say first lady of the world. Andikanga hiyo leo. Najua hiyo hujawahi jua kitu kama hiyo. Wacha first lady wamepandia hawa kwa miaka fulani wanarudi nyumbani. Huyo ni first lady miaka yote. Sarah is the first lady milele. Aya, kina wale wanaitwa first lady walipeana watu ambao ni solution katika udongo, wanaitwa Mary. Those are the royal first ladies. First ladies. Mama alizaa mtu wa maana, mtu wa kuleta amani, sio mtu wa kuroga watu, sio mtu wa kuibia watu, sio mtu wa ubinafsi. Alizaa mtoto. Maandiko yanasema ufalme ulikuwa juu yake. Katika Isaya mlango wa 9. Unajua unaweza zaa mtoto na unazalia watu jambazi. Wewe umezaa problem. Naona watu wamekuwa alert sana. Unazaa mtoto, unazaa jambazi. You have produced problem. Unazaa mtoto anavuta bangi. You have produced a problem. But the royal women, the women that were blessed, wanasema amebarikiwa. We, ndugu zetu hawa wanajua kuimba sana. Wanasemanga amebarikiwa mama yetu Maria Mtakatifu. Hao ndugu zetu ndio wanajua kuimba hii sana. Yes, she produced something best. Alizaa mtu hana roho ya uchafu, roho ya wivu, roho ya chuki. Ati Petro anasema hao watu wamejaa hapa. Siku ya chakula inaletanga tu shida. Yesu anasema kalisha hao chini wakule. Moyo mzuri. Look at your neighbor, muulize wewe uko wapi? Where do you belong? And by extension, what have you produced? By extension, what have you produced? Have you produced a solution or a trouble? Hallelujah. Somebody clap the hand. I pray for you people that in the name of Jesus, you will produce the solution but not the problem, in the name of Jesus Christ.
Unajua ukiongea hiyo watu wanashangaa sana. But that's the reality. Ndio sababu siku nyingine nilikuwa nasema kwamba mniombee. Mniombee. Siku moja nafunza wamama ambao bado mnapata watoto that you can start dedicating your stomach kabla mtoto hajatoka. Unaanza kuidedicate. Unashika tumbo unasema, God, may I produce a solution, a peacemaker, a peace. Lakini unazaa mtoto mpaka anakushinda mwenyewe. Ati mama anauliza mtoto, sijui kama mimi ndio nilibeba miezi 9. I don't know if I'm the one who produced this one. Mtumishi, I don't know. Hadi sijui mtoto alipitia wapi akaingia tumbo yangu. It's a big issue. It's a big issue. Hata mwangalie hata kutembea, sijui alitokea wapi. Naona huyu pama ina bale yangu no. Ani sasa unaponiambia sijui kama ni mimi nilipeana huyu mtoto, unataka nikusaidiaje? Unataka nikusaidie? Mama bwana, umuntu ano hapa Kenya mchimwezi. Alisijui omwana bintu byakhola bisa opposite. Kila kitu anafanya kiko opposite. Oh, katika jina la Yesu na kuombea kwa jina la Yesu kwamba utatoa mtoto wa ajabu, mtoto ambaye ni solution, mtoto wa kutamanika katika uzao wako, na atokee mtoto wa baraka. Mtu anapozaa daktari anajivunia. It's a solution. It's a solution. Enda hospitali uone wenye wametaka kuona daktari. But it's a clinical officer, but it's called daktari for the language of simplicity. And even if just a clinical officer, enda uone laini yenye imepangwa. Lakini nani anapanga laini kuona mwizi? Nani anapanga laini kuona mchawi? Hello? Nani anapanga laini kuona mchawi? Ati naenda kuona mchawi. I have appointment with a witchcraft. Wangapi? Huko unaenda usiku na unaenda ukijificha ficha. Praise God. Nimetaka tu kuwakumbusha. Najua hata kama tumeenda nje ni vizuri, tumekuja kwa madhabahu yetu. Mungu akanena kitu mpya. Na sijui kama amenena kitu umekipata katika watoto wako. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Sijui kama mimi ni trouble, mimi ni trouble kwa maisha yako. Si kama na maana kwa maisha yako. Sijui. Bwana asifiwe sana. Mimi najua mimi ni adui ya wachawi. Wakiniona saa moja watu wanasema ati hey. Huyu mtu kweli akahubiri tu hivi mara tatu, wachawi watatorokea wapi? Bwana asifiwe sana. Si niliwaambia watu walitamani kununulia masoda nikashindwa kukunywa. Mimi kazi yangu ni kuvuruga wachawi. Naamini kwamba siku moja, naamini hata kama wazazi wangu hawako, labda wanafurahia tu. Because I'm a solution. Yes, I'm a solution. Or I'm a problem. Wewe ukiachiwa tu nafasi kidogo unaleta matatizo. Kidogo tu. Wakuza kumchere bali ana trouble inyole hako. Hachere ne hachere. Trouble inapatikana. Wakwamba sore kama nyama trouble inapatikana. Enyama sanende enyama. Mtu ainue mkono aseme, katika jina la Yesu, nifanye niwe chombo cha amani.
Chombo cha suluhisho, chombo cha tumaini. Ninaposimama kuongea, mtu anapata tumaini. Ninaposimama kuongea, mtu anasikia kupendwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. A solution. A solution. So as we pray for the nation of Israel, we need it whether you like it or not. Because the whole of this Bible is that nation. That nation. So kuwa na tamaa. Nilikuwa nasema kwamba vijana ambao mko hapa na kizazi ambacho bado kinapewa watoto, you can speak to your stomach and bless it. Daudi anasema naliumbwa katika mahali pasiri, niliumbwa vizuri. Sikia hiyo maneno Daudi anasema katika Psalms. Katika Psalms. Katika Psalms. From chapter where? From 19 to almost 171, 119. Daudi anasema kwamba naliumbwa. I am wonderfully and beautifully. What is it saying? Nasema nini? Nataka kusema vizuri. Nataka tu kusema vizuri. Daudi anafurahi anasema niliumbwa poa, nikapewa sura smart. Niliumbwa vizuri na huyu Mungu. Can you look for me? That's just a familiar scripture. Is it Psalms what? 139, yes. Soma hiyo mstari uone. And then look at your neighbor. Wewe uliumbwa namna gani? Uliumbwa kisirani ama suluhisho? Wana watu babili banya kulera shida mkenda. Bantu babili banya kulera matatizo. Ruto nende nani? Banya kulera matatizo kwa. Kuna kwa ile. Kwa ile kwa. Nyinyi mnafikiri mambo ni mchezo? Si mchezo. Haleluya. Ayasikia vile Daudi anasema.
Maandiko katika kitabu cha Zaburi 139 kuanzia mstari mdogo wa 13. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu,
Wewe ndio uliniumba mtima wangu
uliniunga tumboni mwa mama yangu.
tumboni mwa mama yangu.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Hey, ngoja. Kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Oh my God. Si kama Mungu alikuwa. Alafu asore kali muhembe kumanya kaliko. Khaliwele sikando ngalile busuma nende ngeni. Malaka wa kwanza. Yaani nasikilizaga mpaka nacheka. Wewe ulikuwa wapi? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Look at your neighbor, mwambie usijidharau. Again? Si unaona vile mwanadamu ni kisirani, hata hataki kukaa na jirani. Mwingine hapo tu peke yake ndio ujue kuna kazo na wewe. Huku nikianza yeye jirani, sabera kwa wasi, that's already trouble problem. Ikala na jirani. Msie. Kaa na jirani. Hallelujah. I'm giving you life. By the way, I'm giving you life. Nawapa uzima. Kuna mtu ajali ambiwa unapendeza. Unakaa kuna jirani unamwambia na kweli unapendeza. You are healing that heart. Kuna watu tangu wazaliwe watu wakimwona wanatema tu mate. Kuna watu tangu wazaliwe hawajaambiwa Mungu amekuumba vizuri. So ukimwambia anashtuka. Wakati anashtuka, ati umesema nini? Mungu alikuumba vizuri Elijah. Huyo mtu nampa miaka 10 tena ya kuishi. Hallelujah.
Unajua mimi maneno yenye Mungu ameweka ndani yangu ni ya kuinua tu watu. Yes, kuinua, kurejesha, kulainisha, kupanel beat. I'm doing panel beating of the hearts. David says, I am wonderfully made. Ati nini? Rudia hiyo mstari niko nikimalizia tu hapo. Mwalimu hiyo utasomea Musese. Utakumbusha tusomee Musese pia wabarikiwe. Because naona mimi nimesahau. Sio sana.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Nitakushukuru. Mtu hajakufa hapa, inua tu mkono useme Bwana ninakushukuru. Umeniumba kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha. Shetani anayenionyesha kwamba sifai, siku ya leo ninamwambia ninafaa, ninafaa, ninafaa katika jina la Yesu. Oh my God, you are so beautiful, my brother, my sister. God created you when you were settled. So unapoumbwa hivyo, wewe ni solution. You are a solution. Kijana ya Pastor Mika, simama tuone. Unasikiaje? Kuja hapa. Solution, kuja hapa. Harakisha Collins, chap chap. I don't like boy boy you. Chap chap. Uko namna gani? Ongea vizuri. Ati? Huyu kijana alikuja kwangu jana.
Sawa.
Uko sawa? Unaweza rudi shule? Saa hii? Unaweza rudi shule? Tembea kwa ufike huko rudi. Vizuri. Haya, rudi tena. Hey, solution. Nisalimie. Mimi nataka usome, na lazima usome. Madhabahu ya kuema yenye inasema usome, utasoma katika jina la Yesu Kristo. Tumbo iko sawa? Ongea na hii watu wasikie, ndio wajue Mungu anafanya. Iko sawa?
Iko sawa.
Na mwenye kuna mtu alikuwa witness huyu kijana akiletwa penye alikuwa. Alikuwa nani? Where's Martha? Alikuwa anaunda kiatu. Jamaa alikuwa amekaa hivi. Huyu mjamaa huyu. Tumbo imekwenda. So am I a solution or not? Upendo solution. Bwana asifiwe. Enda ukae chini. Mpange vile kijana ataenda shule. Ataenda saa ngapi? Usome mpaka kwa mchungaji Mika wajue kwamba kuna Mungu wa revival. Na wazee mkiwa hapa si vizuri. Siku moja mnasema tu baba, school fees kuna namna gani? Hata kama mimi mmenisahau, lakini huyu mnalipia yeye. Because this is a solution to that family. This is a solution. Yes, this is a solution. That's a solution. Ukweli au si ukweli? Wakati mwingine nisiseme, I don't like seeing my people struggle. In my life, I am wonderfully created. I am wonderfully created. I am wonderfully created. Ni shetani anakuja na kusema wewe ni pumbavu. Hakuna Mungu hakuumba pumbavu. Wewe ni umbwa. Mungu hakuumba umbwa. Are we together?
Mbwa. Mungu hakuumba pumbafu. Eh? Mungu hakuumba ng'ombe. Ng'ombe ni ng'ombe na huyu ni binadamu. Wewe unaambia mtoto wako wewe ni ng'ombe tu. Basi waangalie, atakuwa ng'ombe. When I look at you, ni ng'ombe tu, hadi hakuna kitu unashika. And especially teachers. Indian sometimes wewe hata wakufunze wewe ni ng'ombe tu. Basi unakosa mtoto ya mtu wenyewe. Because God did not create a cow to sit in a class. Teachers. Eh? God did not create a cow to sit in a class. Si ndio? God created a human being called a child to sit in a class. Not a cow, not a dog. Wewe ni mbwa tu. Wacha nimalize, tunaenda sasa. Namalizia, mtu nikumbusha tumalizie ingine sasa. Sawa sawa. Vile niwaambia nikiona watu hadi maneno naongea naona katikati ya watu vile mioyo yao iko. Watu wako under pressure, hawajui nini itafanyika. God knows your end from your beginning. I conclude by saying God knows your end from your beginning. Somebody clap for Jesus. Clap for Jesus. Piga Yesu makofi. A solution. A solution. A solution. Ana alizaa solution. Solution. Samuel. Solution. Hakuna siku Israeli ilipigwa siku za Samuel. Solution. So wewe unasikia kama ni mzigo, madhabahu iko wazi. Ukuje realign your life and become a solution. And become what? Yes. That where you sit, people see hope, not trouble. Penye umekaa watu wanaona nini? Light in the tunnel, not darkness. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe.